Wewe unamjua Mr. Nice?
Wa Kikulacho.
Sasa miaka yake ile yuko juu, awe katoa gari kakupa wewe hapa. Haya makanisa yote angejua. Sikutarajia kukutana na mtu mpole mnyoofu kama niliyekutana naye, kwa sababu Diamond haonyeshi kwamba ana asili ya ukorofi. Ule ukorofi, unajua mtu mkorofi utamuona tu kutembea kwake, kuongea kwake. Diamond hayupo hivi. Nafikiri ndio maana anafanikiwa na ana tabia peke yake ya kuwakumbuka watu. Kama nilivyosikia hapa, alimnunulia gari yule mzee wa Msondo Ngoma huko, watu walishangaa. Sijui hata kama alikuwa akijua kuendesha yule mzee. Lakini alipewa gari yake. Hapo Diamond hakuongea sana kwamba nimetoa gari, nimetoa sijui nini. Angekuwa msanii mwingine, mpaka masikio yangewasha kwa kuambia watu hizo nimetoa gari.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana mtazamaji, ni kwamba tupo hapa kuzungumza na mzee wetu Ramadhani Mrisho Kasawa maarufu kama Mzee Makosa. Jana alipewa milioni 10 na mwanamuziki Diamond Platnumz. Hii ni baada ya mzee wetu kuonekana mtandaoni kwenye clip ambayo ilikuwa inaonekana. Mzee wetu alizungumza kwamba kwa sasa kwamba alikuwa tajiri lakini alifilisika. Sasa leo mzee wetu amekuja kuonana na mtumishi wa Mungu Mzee wa Upako. Kwa hiyo tutazungumza na Mzee wa Upako, lakini pia tutazungumza na mzee wetu Mzee Makosa. Tuanzie kwa mtumishi wa Mungu Mzee wa Upako. Shalom mtumishi wa Mungu Mzee wa Upako.
Shalom, shalom.
Kwanza hongera sana mzee wangu kwa kukutana na mzee wetu Mzee Makosa.
Ndio, nashukuru.
Kabla sijazungumza na Mzee Makosa, natamani tupate maneno machache kidogo kutoka kwako mzee wetu Mzee wa Upako, labda namna ulivyomuona mzee wetu Mzee Makosa, kitu gani ambacho kilikugusa zaidi mpaka ukaamua kuonana naye ukamkaribisha hapa ofisini kwako. Karibu mzee wangu.
Ni Uiringa tu. Ni Uiringa kwamba mimi ni mtu wa Iringa, maana ni mzaliwa wa Iringa na huyu bwana ni mtu wa Iringa. Na ile kwamba alikuwa tajiri kafilisika, kwa nilikuwa nafuatilia. Maana ile miaka mimi nimetoka Iringa mwaka 86. Sasa ndio ndio kwa narudi sui. Kwa nikawa tajiri wa Iringa sehemu gani? Kwa hiyo kupitia yule mwandishi wa Dar 24 Lambert. Basi nikaguswa sana na historia yake, kwa tajiri akafilisika na sababu za kufilisika anazungumza, lakini sana Uiringa. Ule Uiringa ule. Sasa juzi pia nilikuwa nilipitia taarifa zake, nilikuwa kuna Iringa alifanya kitu kikubwa zaidi ya utajiri, ameacha alama, alitunza mazingira. Alikuwa anapanda miti kila mahali, miti miti. Kwa nikaguswa sana na hicho kitu. Kwa tulipokutana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila, kwa sababu naye ni mtu wa Iringa. Amekuwa mkuu wa mkoa wa Iringa, nikamuuliza bwana, yule bwana Makosa wanamfahamu bwana? Nafahamu. Akanitumia na clip yake. Basi tena kesho yake ndo nikatumia hiyo clip ya yuko na Diamond, nikampa hizo milioni 10. Pembeni hivi nikaona Lambert, mwanahabari maarufu. Mwanahabari makini. Unajua Lambert hao ndio kina juzi nimeona kwa Tido Mhando, tumeona kwenye msiba. Hao kina Lambert ndio kama kina Tido Mhando. Kwa habari imechujwa makini na ukweli, ina kitu inasaidia jamii, kama habari ya mzee. Huo ni umakini wa Lambert. Simsifii, nataka hata vijana wengine waige mambo hayo. Wanatoa habari ambayo inajenga watu. Kwa hiyo katika zile habari bwana kana mpanda miti Konika Bahati Chalamila akasema ni kweli bwana alipanda sana miti. Ndio kesho yake napata habari yuko Dar es Salaam. Kwa nikampigia simu Lambert tena, bwana wewe bwana mheshimiwa salimie sana, unaweza kukuona. Basi nikafurahi nikasema kama haja kunipa kesho aje, japo nitakuwa na ibada ya maombezi. Lakini aje hivyo tu salimiane kamwene makitondao. Ugimbi unywa, ananiambia ugimbi sindi nywa ndi da.
Sasa hivi ameacha ugimbi. Mungu amemsaidia. Kwa ni mtu ambaye kiumri ni mkubwa kwangu. Sababu kazaliwa 54. Kakaangu wa Iringa. Sisi watu wa Iringa tuna umoja fulani. Kwa hiyo ndio sababu. Au nimekujibu sawa sawa?
Labda jambo gani kubwa ambalo mzee wetu Makosa amekwambia mzee wetu mzee wa upako?
Kubwa ni kuacha pombe. Acha pombe. Na mcha Mungu sasa, na mimi namuombea kwamba hiyo hali yake ya kuacha pombe idumu na awe mfano kwa watu wengine, kwamba pombe ukinywa ovyo ovyo hautabaki salama. Nimesema wakati mwingine mara nyingi kwamba kunywa pombe sio dhambi, lakini ni makosa. Ni mlango wa mapepo, mlango wa shetani. Kwa hiyo mimi nawashauri watu wasinywe pombe, wafanye wachukue mfano wa Mwagi tu huyu kaacha pombe. Mimi naamini Mungu atamuongeza miaka mingine mingi ya kuishi. Kwa hiyo ndio ujumbe mkubwa huo. Pia moyo wake wa kumshukuru Diamond. Sasa Diamond ndio amekuwa daraja huyu bwana kufika hata hapa. Kwa hiyo nadhani nimejibu sawa sawa.
Kumekuwa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa ahadi za kusaidia watu, lakini mwisho wa siku hawatimizi ahadi zao, kwamba waliahidi kitu fulani. Lakini Diamond Platnumz alionyesha moyo wake, alimuona mzee wetu akamwahidi kwamba yeyote ambaye anamfahamu basi afanye mkakati, mipango ya hapa na pale niweze kuonana naye. Labda kitu gani ambacho natamani kuzungumza kwa wale watu ambao hawatimizi ahadi zao kwa baada ya kuahidi watu?
Watimize ahadi. Wanasema Waswahili, ukipata kila peke yako utakufa peke yako. Wapa watu kama mzee Makosa, ujue Diamond nadhani kuna kata alimpa ya alimsaidia yule mwimbaji wa Msondo, alimpa gari Ngurumo, baadaye akampa msaada Bi Kidude nadhani kama sikosei, kama kumbukumbu zangu.
Ngurumo.
Sasa hivi akampa bwana Makosa. Waige na hiyo moyo Diamond aendelee kuwa nao, hata kama ana makosa yake mengine, mazambi, kwa sababu anapiga muziki wa dunia. Mungu ni mwema, lakini ni moyo mzuri, wote tunapaswa kuuiga. Na mimi namuomba Diamond asiishie hapo tu kumsaidia ndugu yangu huyu, kama ataguswa tena kumuongezea kamtaji kidogo, na wengine wengi tu, sababu kuna somo kubwa kwa huyu bwana. Alifilikuwa tajiri kafilisika, somo kubwa sana. Sasa kinachomlinda Makosa hapa, akiwa na mali aliishi na watu vizuri.
Anasema kwamba wema ulizidi.
Wema ulizidi. Ndio mimi naambiaga watu, ukiwa mtu mwema ile haki na kupigania. Huyo angekuwa katika mamlaka yake ya fedha, angekuwa ananyanyasa wenzake, anatesa wenzake, anadharau wenzake, asinkanyaga hapa. Unaona? Asingekuwa leo hapa kwa mzee Upako. Kaja hapa kwa sababu damu yake haki inamtetea. Mimi naambia watu, ukitaka kibali, ukitaka kupata kibali kwa watu, waheshimu, wapende, wanyenyekee watu. Kana basi ile inakutia nuksi. Unyenyekevu ndio hii unaona. Mabwana Makosa haki inamtetea. Anapanda, anavuna alichopanda akiwa na mali.
Labda mzee wangu umemshauri nini baada ya kupata zile milioni 10? Ameahidi ama alizungumza siku ya jana kwamba anakwenda kutumia kwa ajili ya kupanda miti kwa ajili ya jamii. Labda wewe umeongezea wazo lipi baada ya kupata zile milioni 10?
Hapana, mimi nimemshauri kwamba kupanda miti aendelee na kadhalika na kadhalika. Lakini mimi niseme ukweli, nimemshauri atafute mashine, sababu kule Iringa sisi Wahehe wanakula sana ugali. Atafute mashine ya kusaga kwanza, ya kukoboa na kusaga. Anapata ndogo ndogo lakini kila siku. Sasa tokea hapo ndo aendelee na miradi ya miti na kadhalika na kadhalika. Lakini hiyo pesa haizungushi kwa biashara ambayo haimishiki kama hiyo. Ukifungua duka usimamizi wake ni mgumu kidogo. Inkwela nyingi ningesema afungue hoteli, nyumba ya kulala wageni. Ile pia nayo ni nzuri. Kwa sababu hela si nyingi sana, basi afungue mashine ya kusaga. Umeelewa? Sasa akifungua mashine ya kusaga ile hela anazungusha kutoka hapo sasa ndio aendelee na ule wito wake wa kupanda miti mazingira ya Iringa pale yawe salama. Lakini ana kitu Anamuingizia 10,000 lakini kila siku. Kila siku. Sasa Mungu yupo. Baada hapo Mungu atampa mawazo mengine. Mungu yupo, atakuwa na mashine ya kwanza, ya pili na ya tatu. Atakuwa na mashine Mafinga, atakuwa na mashine Tosamaganga na mashine ya kusaga. Mungu mwema. Atambariki. Ilala na mashine nyingine ya kusaga. Kwa hiyo atakuwa anaangalia Kihesa na mashine nyingine ya kusaga. Sio unafahamu ile Mwindi Gramsen? Gramsen alikuwa na pale anasema mashine tatu. Alikuwa pa Gramsen pale Mwindi moja hivi. Alisomesha watoto mpaka alikuwa maarufu Iringa pale miaka ile. Alitoa mashine tatu. Sababu tu ya mashine ya kusaga.
Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba, ujambo wangu.
Sijambo kabisa. Kwanza mzee, pole sana kwa hii hali ambayo ulizungumza kwamba ulikuwa tajiri lakini baadaye ukafilisika.
Asante, nashukuru kwa kunipa pole. Ndiyo.
Kwanza kitu gani ambacho ulihisi ghafla baada ya kupata taarifa kwamba umeitwa ofisini kwa mtumishi wa Mungu mzee wa upako?
Kwa sababu mzee Upako ni maarufu, maarufu sana. Sidhani kama ni hapa Dar tu, huko Iringa ndio kabisa. Mimi nimeanza kumsikia siku nyingi, kwa hivyo niliona hii ni nafasi pia ya kufaidi huyu mtu, hatujui atakuweko hapa duniani mpaka lini. Sasa mimi mtu wa kwao afu sijamuona, hii ni fursa. Na mimi pia napenda mambo ya Mungu, ila sio kwa kiwango kikubwa kama cha kwake, lakini Mungu nampenda. Kwa hivyo niliona ni jambo jema kupata nafasi ya kukutana naye nyumbani kwake, katulia, tunapata nafasi ya kuongea. Basi nilishukuru na kufurahi. Yeah.
Kwa mara ya kwanza baada ya ile clip kusambaa mtandaoni ikikuonyesha wewe ukizungumza changamoto ulizopitia, na Diamond aliandika kwamba yoyote ambaye anamfahamu huyu mzee basi aniunganishe naye niweze kuonana naye. Uligundua nini kwa Diamond Platnumz baada ya kupata ile taarifa?
Kwanza nilifikiri zile taarifa sio kweli, nilifikiri ni maneno tu ya mtaani, kwa sababu Diamond hana kitu cha maana cha kunitafuta mimi. Kama vitu nilivyofanya nchi hii, watu wamefanya vitu vikubwa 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 sana, lakini Diamond huyu huyu, niliuliza hivi hivi, hivi Diamond huyu huyu huyu, akanambia huyu huyu. Nikasema haya basi, mi niko nyumbani hapa, kitachoendelea utanambia. Basi kutokea hapo akawa anaendelea kuwasiliana na mimi, bwana Diamond atakuja nyumbani hapo kuja kukuona. Nikamwambia hivi, wewe unamaanisha Diamond gani hasa? Huyu Chibu? Akasema hey. Mimi sikuamini, lakini mwisho wa siku ndio imekuwa hivyo hivyo. Alafu aliniambia bwana Diamond hataki zawadi yake ampe mtu mwingine mkononi mwake, anataka akupe wewe. Nikaona haya mambo mbona siyaelewi elewi. Ulivyoona Diamond mwenyewe alikuweko pale akanikabidhi bahasha ina milioni 10. Ni ajabu. Kwanza sikutarajia. Yeye alisema tumekuwekea kitu kidogo sana. Mimi nikamwambia bwana, sio kidogo, hiki kwangu ni kikubwa sana, kwa sababu hakujua hali nilionayo nyumbani huko. Ni kubaya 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 mno. Sasa unapewa milioni 10, mwenzio aliyekupa anakuambia ndogo. Basi lakini kweli ndio zimekabidhiwa na Diamond mwenyewe. Nimemwona, sinamjua. Huyu hapa. Basi mambo yamekwenda kama yalivyoenda. Ikabaki zamu ya wakuja kwa mzee wa upako sasa. Kwa sababu leo ndio tumpanga kuondoka Dar es Salaam kurudi Iringa. Saizi ni baraka zingine zisizopatwa kuachwa zipotelee huko. Huyu mtu mkubwa sana.
Umegundua moyo wa aina gani kwa mwanamuziki Diamond Platnumz kwa hatua hii ambayo amefika kukuona na kukupa milioni 10?
Nilimwambia hata mke wangu kwamba Mimi nafahamu kuhusu Diamond kupitia vyombo vya habari, picha picha hizo, magazeti gazeti. Sikutarajia kukutana na mtu mpole, mnyoofu kama niliyekutana naye, kwa sababu Diamond haonyeshi kwamba ana asili ya ukorofi. Ule ukorofi, unajua mtu mkorofi utamuona tu kutembea kwake, kuongea kwake. Diamond hayupo hivi.
Sawa.
Nafikiri ndio maana anafanikiwa na ana tabia peke yake ya kuwakumbuka watu. Kama nilivyosikia hapa, alimnunulia gari yule mzee wa Msondo Ngoma huko, watu walishangaa. Sijui hata kama alikuwa akijua kuendesha yule mzee. Lakini alipewa gari yake. Hapo Diamond hakuongea sana kwamba nimetoa gari, nimetoa sijui nini. Angekuwa msanii mwingine, mpaka masikio yangewasha kwa kuambia watu hizo nimetoa gari. Wewe unamjua Mr. Nice.
Wakikulacho.
Sasa miaka yake ile yuko juu, awe katoa gari kakupa wewe hapa. Haya makanisa yote angejua.
Sasa mimi natamani tu niulize swali hili ambalo ulizungumza siku ya jana kwamba pesa milioni 10 unaenda kuitumia kwa ajili ya kupanda miti.
Ujue mimi siku zote nataka kufanya vitu ambavyo watu wengine hawafikirii kuvifanya. Kutafuta hela, kununua gari, kununua bajaji, naona kama ni vitu vya kawaida, mtu yoyote anaweza akafanya. Lakini watu sisi kutoa pasipo kupata kutokana na ulichotoa, roho zetu zinakuwa nzito kidogo. Unataka utoe, lakini kuwe na kauhakika angalau kidogo kwamba nilichotoa kwa namna moja au nyingine kitanirejesha, mrejesho utakuwepo. Hata watu wanapokusaidia wewe, acha hii ya Diamond kwangu, wengine anakupigia hesabu, huyu nikimsaidia leo hivi kesho ana kitu gani cha kunifanyia mimi? Akiona hamna, hata lift ya kupi anakuacha tu.
Sawa. Mzee wangu, mimi natamani una swali la mwisho ndugu mwandishi ili tumalizie.
Baada ya kuweza kufanya mahojiano na Dar24, tumeweza kushuhudia serikali, watu binafsi, lakini pia hata makampuni wameweza kujitokeza kuhitaji kukutana na wewe, lakini pia hata kuweza kukupongeza kutokana na kile ambacho umeweza kukifanya. Datavision walikupatia tuzo ya heshima kuhusiana na utunzaji wa mazingira, lakini pia waliweza kugusa kwa namna yake. Tumeweza kumshuhudia Diamond, tumeweza kushuhudia mkuu wa mkoa wa Morogoro wa Iringa aliweza kukutana na wewe pia. Kulingana na hivi ambavyo vinatokea kujitokeza kwa watu, lakini pia hata kwa serikali, inakukumbusha nini hasa kutokana na hichi ambacho umekifanya?
Familia haikuwaelewa, lakini kazi zao zilikuwa zikizunguka akilini kwamba hawa watu wanafanya kazi za tofauti, sio zile zile tulizozoea kuziona wakifanya watu wengine. Kwa hivyo jibu langu ni kwamba Dar24 imeweza kwa namna ambayo mimi siwezi kuielezea, imeweza kufikisha baadhi ya mambo ambayo mimi nisingeweza, sijui nani angeweza, lakini Dar24 wameweza. Alafu baba hapa aliongelea kabla mjafika kwamba kitu kilifanyika miaka miwili iliyopita. Kwa hivyo sisi tulijua kimekufa, lakini kitu hicho hicho ndicho leo kimenileta niko hapa kwa mzee wa upako na kwingine kwingine. Wengi wamekuwa wakinigombea mpaka wenzangu wanasema, bwana sasa basi kapumzike, umeongea sana. Ndio hivyo. Lakini Dar24 kwa nchi ni wao. Iringa huko wapo waliocheza mchezo kwa ajili ya Iringa, lakini hawa wamecheza kwa ajili ya nchi nzima. Ndio hivyo ninavyojua, na nitawaheshimu sana hivyo hivyo.
Shukrani sana mzee wetu mzee Makosa.
Asante, nashukuru ndugu yangu.
Ulivyopata fedha Ulisema kwamba utaenda utazidi kuhusika kwenye upande wa mazingira kuhakikisha kwamba unapanda miti. Swali langu, wewe kama mdau wa maoni, je, unaridhishwa na serikali katika kusimamia mazingira kule mkoani Iringa?
Nini mazingira yamevurugwa. Kwa hivyo ukitazama jitihada za kweli za kiutendaji kutoka kwa watu tusiowatarajia, maana hatujui hasa hapa mtu wa mazingira ni nani, ila tu tunachojua mazingira hayapo sawa. Sasa anayewajibika nani? Askari polisi? Hapana. Nini mgambo? Hapana. Wanajeshi? Hapana. Sasa hili swala liko mikononi mwa nani? Siku inakwenda, mtu anatoka kazini anarudi nyumbani, mazingira yako vile vile na anazidi kuharibika kidogo kidogo. Kwa hivyo nafikiri jibu la swali, hali si shwari.
Msaada wa aina gani utatimiza hii haja moyoni mwako kuhusiana na masuala ya mazingira?
Ili kuitimiza kweli, inabidi serikali inipe ushirikiano, kwa sababu hili sio swala dogo kama vile uombe chakula nikupe. Hili swala nyeti nyeti dunia nzima. Kwa hivyo serikali inatakiwa iwajue wadau wake wa mazingira kutoka rohoni ni watu wa aina gani, ni wakina nani, ili ifanye nao kazi. Huwezi kumchukua mtu tu kutoka kilabuni huko ukampa hela, bwana wewe utakuwa mtu wangu wa mazingira. Mazingira si unajua, atakwambia yeye, si umempa hela ya pombe. Sasa hakuna ile mipango kabisa, ile hakuna. Kama ilivyo mipango mingine, madaktari wanaanzia wapi, wanafikia wapi, wanaishia wapi, wana mipango. Lakini kwenye mazingira sijaona mipango.
Shukrani sana mzee wangu.
Nakushukuru pia.
Pia mzee wa upako, Mungu akubariki sana kwa kumpokea mzee wetu hapa na kumpa baraka.
Mimi nimemshauri tena. Unaona tena washauri watu wote. Huu ni wito, ni kipaji. Sababu unaona anapoongea mazingira, ongea ni maneno makubwa sana huyu bwana. Mimi naishauri serikali imtafute kabisa kabisa kabisa. Sababu wengi wataenda kupanda miti kwa sababu kuna hela. Yeye alitumia hela yake kupanda miti pale Iringa. Usikia hoja za nzito hizi. Hoja nzito sana sana. Kwa sio jambo la kuokota. Ni jambo litungiwe sera kama vile mambo sera kabisa za nchi kuhusu mazingira. Kama zipo ziimarishwe. Na kama zipo zitafute watu maalum wenye huo mzigo, wanasema Wakristo. Huyu kwake mazingira ni talanta. Ndio maana mimi sijampinga yule milioni 10 yake akapande miti. Msema bana, mazingira kutunza pale Iringa yawe ni malengo. Lakini kipaumbele hiyo fedha isipotee tu kwa mazingira. Umesikia? Kutoka kama mshumaa unawashia wenzako, wewe unateketea. Wewe fedha kwanza weka mashine ya kusaga. Kutoka pale timiza yale maono yako ya mazingira kupanda miti. Sasa Mungu alisema nimewapeni ardhi muitunze na muilime. Ndio Bwana anatekeleza maagizo ya Mungu. Tunza ardhi na uilime na uitunze. Kwa hiyo mimi namunga mkono baba mazingira. Hata mwenyewe si akina mimi mwana mazingira, si mbona maua huko nje. Haya bwana, barikiwe. Asante.
Sawa, basi tunashukuru sana.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.